Vilio na maombi ya wanakijiji wa kijiji cha Kwa Ugoro, kata ya Makiba, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, wakilalamikia maamuzi ya serikali kupitia mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Richard Ruyango ya kuwagawia ekari 1500 la shamba la Valeska kati ya ekari 4087 katika vijiji vitatu vya Kwa Ugoro, Mararoni pamoja na Valeska kwa mgawanyo wa ekari 500 500 kwa kila kijiji, na kutoa tamko la siku 14 kwa wakazi waliosalia katika eneo lililobaki waweze kuondoka kwa kuwa eneo hilo litakuwa chini ya halmashauri ya Meru kwa ajili ya mpango bora wa matumizi ya ardhi. Wananchi hao wameeleza kuwa wao waliomba ekari 2500 kutoka kwa serikali, lakini wamesikitishwa kupatiwa ekari 500, ekari ambazo haziwatoshelezi na wakiwa wanategemea ardhi hiyo, huku hofu yao ikiwa kwa halmashauri hiyo pamoja na diwani wao.
Mimi naitwa Obedi Kivuyo, mwanakijiji wa kijiji hiki cha Kwa Ugoro tuliko. Tulishangaa kusikia habari hizo, kwani shamba ni shamba. Hata mtu anapopangisha chumba anapewa notice ya siku 90, lakini matokeo yake tulipewa siku 14. Siku 14 ni mazao gani tutaivisha haraka kabla siku 14 tutoe? Na pili, nini maana yake badala ya kuja yeye katika kijiji chetu na kuhojiana na sisi tupate kumweleza mahitaji yetu na haki yetu?
Kwanza kwa jina langu naitwa Elirehema Noe Isanja. Mimi ni mkulima ndani ya shamba hili la Aku na tuna muda mrefu. Sikuanza mimi, niliwakuta wazazi wangu wakiwa wanalima na mimi nikaendelea kulima, na mpaka sasa hivi familia yangu pia na yenyewe inaendelea kulima ndani ya hili eneo. Mwaka wa 2011 tulianza vizuri kuomba wizarani eneo hili, tukafikia kanda, lakini ubabaishi ulikuja kutokea halmashauri. Badala ya kupatiwa eneo kama tulivyoomba, basi halmashauri pale iliyumbisha ili na wenyewe waweze kujimegea eneo kubwa ndani ya eneo tuliloliomba. Sasa mimi namuomba rais wangu, rais wetu, rais wa wanyonge, Mama Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu na aweze kuliingilia hili swala, kwa sababu sasa hivi hapa tulipo hatujui hatima yetu. Leo tumepewa siku 14 tuondoke, tutaondoka ndani ya shamba. Je, tutakuwa tukipata mahitaji kupitia njia gani na familia zetu?
Kwa majina yangu mimi naitwa Tisaeli Mungure. Mimi ni mkulima katika shamba hili. Mimi kama mimi nakuja kwa rais wetu Hassan Suluhu Hassan nikimwomba kama mama ambao tunalima kwenye hili shamba. Namuomba sana rais atutazame kwa huruma na upendo. Maana sisi kama sisi wamama kwenye hili shamba, kwanza kabisa tunalima kwa mikono, kwa kuotesha kwa mikono. Sasa tunashangaa habari tunayoipata kwamba sisi ni wafamisi kwenye shamba hili. Tunaomba rais wetu atuangalie sana, atusikilize sana wamama ambao tunanyanyasika. Tumepewa siku 14 kwenye hili shamba. Je, nakuuliza rais wetu mpendwa wetu ambao unatupenda sana, ambao tulisikia kwamba amechaguliwa rais mama kuwa rais tukafurahi sana. Hizi siku 14 rais wetu, hiki chakula kilichoko shambani kitakuwa kimetoka rais, na itakuwa tunanyanyasika sana, maana baada ya kusikia kwamba siku 14 tusionekane shambani, leo tena cha kushangaza tunalia wamama, tunalia sana rais kwa ajili ya manyanyasiko hayo, kusikia kwamba sisi wamama ambao tumelima, mimi kama mimi nimelima zaidi ya miaka 40 kwenye hili shamba, leo kusikia jina wafamizi, tunalia sana rais wetu, tusaidie rais, maana wewe ni mama kama sisi, tuonee huruma tunavyonyanyasika kwa ajili ya shamba hili, maana wale wakubwa wanataka kumeza wale wadogo. Tusaidie sana rais wetu, sisi tunanyanyasika sana. Sikia kilio chetu wa mama, watoto wananyanyasika kwa kusikia hivyo.
Naitwa Abraham Koole Kivuyo, ni mzaliwa ndani ya kijiji cha Kwa Ugoro. Kwa hakika mimi nilipozaliwa nimekuta wazazi wangu wakitumia eneo hii.
Kwa hakika mimi nilipozaliwa nimekuta wazazi wangu wakitumia eneo hii, na hata mimi ninatumia eneo hii, na mimi sasa nina watoto nimeshawapa na urithi sehemu hii. Kwa tunaamini kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi, isipokuwa tatizo liko hapa halmashauri. Waliondoka madiwani hapa zaidi ya madiwani 13, wakaenda wizarani, wakaenda kumdanganya mheshimiwa waziri wa ardhi Lukuvi. Alipokuja hapa mwezi wa 6, waziri aliwekewa bamzi ili asifike shambani kuongea na wananchi, kitu ambayo ni ufedhuli mkubwa sana. Sisi tunachoomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali yako pamoja na Rais, tuma tume itakayekuja kwenye hili shamba kuhakiki ni kweli kama tunavyosema wananchi tumezaliwa humu na ndito tunachotegemea. Na hata sasa mheshimiwa, endapo tutaondolewa sisi huku, hatuna jinsi, kila kitu kitadomas, hatutaweza kusomesha watoto, hatutafuga tena, hakuna kitakachoendelea. Kwa maana hiyo siku 14 alizotoa hivi, sisi ni wahalifu, sisi ni majambazi. Tuna mimea huku, tuna miti tumestawisha, miundombinu serikali imeweka mkono wake, DADEPS na PADEPS imetusaidia huku. Hivi hiyo pesa ya serikali ilikuwa ni kwa ajili ya halmashauri, na niwaambie halmashauri wanataka kutupokonya eneo letu hili. Halmashauri hawajawahi kuleta greda wala ako hawajawahi kuleta greda. Waliyefeka mkonge chakafu ni sisi wananchi, tena wazazi wetu sio sisi, na wako wengine walieremeka mpaka sasa. Sisi nia yetu tulipofikia mahali pa kuomba hii shamba tumilikishwe mwaka 2011 ni kwa sababu ya hizo jasho zetu tulizokuwa nazo huko, maana tumeona kama shamba ni letu na kweli ni letu.
Kwa jina naitwa Elisante Julius Isanja, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Eriko ambaye pia niko pembezoni mwa hilo eneo. Nashukuru kwamba nimesikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa wanyonge, tumesikia anakuja Arusha kwa mara nyingine tarehe 22. Tutajifanya jitihada zozote za udi na uvumba tuhakikishe tunaonana na rais wetu ili tumhabarishe kilio chetu. Mimi nashindwa kuelewa hao wananchi watapelekwa wapi? Sisi kama viongozi tunapata mtihani mgumu wa baadaye. Hawa wananchi wakiondolewa kwenye hilo shamba, watu wako zaidi ya 500 elfu na wanapewa eka 500, watagawanaje hilo eneo? Na wanamiliki zaidi ya eka 2500.
Mimi ni Julius Petro Molel, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kilombero katika kijiji cha Kwa Ugoro. Watu walioko kwenye shamba hili waondoke baada ya siku 14. Lakini basi kwa masikitiko, hata na mimi nasimama hapa kuuliza kwamba tutaondokaje kwenye eneo hili ambalo ndilo watu wanapatia riziki, watoto kusomeshwa, watu hawa hawana ajira tofauti na kilimo. Watu hawa wamejenga makazi ya kudumu kwenye eneo hili, na mpaka kuna wenzetu wamezikwa kwenye maeneo haya. Kuna mpaka nyumba za ibada imeshajengwa humu. Kwa hiyo kuna huduma, kuna uwanja wa mpira wa michezo mbalimbali vijana walishapewa baada ya kuona ni eneo lao la halali. Chama cha Mapinduzi ilishatoa kwa muda mrefu na kuwapa wananchi kabla hata ya kumiliki ile eneo. Kwa hiyo mimi nasimama tu kama mlinzi wa eneo hili pia, na kwa ajili ya wananchi na kwa ajili yangu hata mimi mwenyewe. Hata mimi nikisoma nimekuta wazazi wangu wanalima humu, chochote nilichopata ni kutokana na hili eneo. Kwa hiyo tukiondolewa hatuna pa kwenda.
Kupitia hili kwa njia ya simu tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Arumeru Mhandisi Richard Ruyango na kumweleza kuwa wananchi wamelalamikia maamuzi ya serikali juu ya shamba la Valeska, huku wakiwa wanakosa imani na halmashauri pamoja na diwani.
Na sasa hayo ni ya kwao, mimi hayo siwezi kuyajua. Kama washakubaliana jana, si walikuwepo? Hayo makaratasi ninayoyasoma nayatoa wapi? Kusema mkurugenzi alikuwepo na maafisa walikuwepo waliokubaliana nao. Mimi kauli sio za kwangu, ninasoma nyaraka za serikali, basi ndio hivyo nimetekeleza, wala sijaja nayo, nimeyakuta na watu wamekaa nayo karibu miezi inaisha, sasa wasomea. Na mimi nikaambiwa utekeleze hayo kwa sababu yako muda mrefu na watu wajue. Hivi watu wakijua ni kosa wa serikali. Hiyo ndio kazi yangu. Mimi nimetimiza wajibu wangu. Sasa mtu ambaye anaona shida, wale wahusika si wapo, watu wa halmashauri ambao wana imani nao wapo, nao wawaone, wawaambie kwamba sasa tuna imani na nyinyi kwa hili moja mbili tatu, lakini waulize hayo maneno kwa naeleza pale, mimi nimeyatoa wapi? Wataambiwa. Lakini wakiona bado kuna shida, sisi Siku 14 za kuondoka bado zipo, kwani zimeisha? Hazijaisha. Kwa hiyo wanaweza nao wakaona kitu gani cha kufanya. Serikali hii iko wazi, wala haina kwamba mtu anaonewa na kuudhiwa. Lakini si niwauliza wale wenye hati watuletee tujue hati zao za umiliki. Niwaambie hivyo. Na nikamwambia wale waliotoa hela sijui za kununua sijui za kukodisha waniletee risiti zao, tuwarudishie hela zao. Tatizo liko wapi? Si ndio ustaarabu wa kila mtu, anamwambia kila mtu apate haki yake.
Mheshimiwa, wanalalamikia kuwa kule wamejenga, wana makazi ya kudumu, pia wamezika watu wao, wataondokaje sasa?
Kujenga si unafahamu, unapojenga si unapewa kibali. Hivyo unaweza ukainuka kwenye ardhi ukajenga tu. Si unapewa kibali cha kujenga, unakaguliwa, unalipia, si ndio? Unapewa na hati yako ya umiliki. Sasa wewe unaweza ukainuka ukaenda sehemu yote ukajenga nyumba ukaishi. Kwenye nchi kuna utaratibu wa namna hiyo. Lakini pia wakiwa na shida, halmashauri si ipo. Na ndio maana kama umekuwa na madiwani wao na mwenyekiti wa halmashauri naye alikuwepo.
Mheshimiwa Ruyango, huyo diwani ndo hawana imani naye kabisa.
Sema leo hawana imani naye wakati walimchagua yeye. Si walimchagua wao mheshimiwa diwani yule. Alichaguliwa kutoka wapi? Aliteuliwa. Na kama kuna utaratibu mtu hawana imani na viongozi, wana utaratibu wa kufanya. Yaani jana nilipotamka tu ndio wakakosa imani.
Kwa hiyo mkuu, msimamo wa serikali uko pale pale.
Mimi nimemaliza kazi yangu jana. Na nyie ndio maana nikasema na nyie muwepo muwape taarifa kwenye vyombo vingine. Mimi nimetekeleza wajibu, kwa hiyo haya mengine sasa siwezi kuyatolea majibu. Lakini na mimi nasikiliza kila Jumanne, na niliwaambia jana watakapojiona kwamba kuna kitu wanataka kuuliza watakuja ofisini, tutasikiliza vizuri pia.